للمسجد أروح واعرف القصة بوضوح، أنا للمسجد أروح واعرف القصة بوضوح. هل أليمة هل أليمة تالي للمسجد اجيت كم صنم قاعد لقيت، تالي
الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء ويا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا مولاي يا علي بن موسى الرضا المرتضى، صلى الله عليك سيدي ومولاي، وعلى جدك أبي عبد الله الحسين الشهيد بكربلاء، سيدي يا أبا عبد الله، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. فيا غريبا قضى بالصم منفردا، أبكى الأعادي وأبكى الإنس والجانا، فلتبكه الأرض حزنا والسماء دما، والإنس والجن والأملاك أشجانا. Usiku huu wa leo wa mwezi 29 wa mfungo tano wa Safar ndio usiku ambao alifariki kifo cha shahada wasii wa nane wa Mtume Muhammad, kiongozi wa nane baada ya Mtume Muhammad, Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Imam Ridha ismuhu Ali, abuhu Musa al-Kadhim salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ummuhu, mama yake Al-Imam Ridha ni mama mtoharifu, alikuwa akiitwa Tuktam au Tahira wa tukanna bi Ummi al-Banin. Kunia yake mama ya Al-Imam Ridha alikuwa akiitwa Ummu al-Banin. Wiladatuhu, mazazi yake, wulida Al-Imam Ridha fi al-Madinati al-Munawwara يوم الخميس 11 ذي القعدة سنة 148. Al-Imam Ridha alizaliwa Madinatul Munawwara siku ya Alhamisi tarehe 11 au mwezi 11 mfungo pili mwaka 148. Kuniyatuhu Abul Hasan, kunia yake Al-Imam Ridha alikuwa akiitwa Abul Hasan. Alqabuhu Ar-Ridha, As-Sabir, Ar-Radi, Al-Wafi, As-Sadiq, Al-Fadil. Lakabu za Al-Imam Ridha ni kama zifuatazo. Kwanza, mwenye kuridhiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kuridhiwa ni watu wote. Mwenye kusubiri, mwenye kuridhia, mtekelezaji, mkweli, mwenye fadhila na daraja nyingi. Pete ya Al-Imamu Ridha, naqshu khatamihi ma shaa Allahu la quwwata illa billah.
Pete ya Al-Imamu Ridha ilikuwa imeandikwa maneno haya: ma sha Allah la quwwata illa billah. Zawjatuhu, wake zake mashuhuri Al-Imamu Ridha ni kama wafuatao: Subaika min ahli baiti Maria zawjati rasul wa ummi waladihi Ibrahim. Thania Ummu Habiba bintu al-Ma'mun al-Abbas. Hawa ni wake mashuhuri wa al-Imamu Ridha. Subaika ambaye ukifuata asili yake na nasabu yake inakwenda moja kwa moja mpaka kwa Mariatul Qibtiyya, aliyekuwa mke wa Mtume Muhammad na aliyezaa naye mtoto wake anayeitwa Ibrahim alayhim afdalu salati wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Mwingine ni Ummu Habiba. Ummu Habiba huyu ni binti ya Al-Ma'mun al-Abbasi aliyekuwa mtawala kipindi chake. Shuarauhu, washairi wake au wanahabari wake, Du'bal al-Khuzai, Abu Nuas, Ibrahim ibn al-Abbas as-Suli. Hawa walikuwa ndio wanahabari wakati wake. Du'bal al-Khuzai, Abu Nuas, Ibrahim ibn al-Abbas as-Suli. Waladuhu au wulduhu, watoto wake. Al-Imam Ridha aliruzukiwa mtoto wa kiume mmoja, naye ni al-Imam Muhammad ibn al-Jawad salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Bawabuhu Muhammad ibn al-Furat, aliyekuwa bodyguard wake akiongozana na al-Imam Ridha ni bwana huyu aliyekuwa anaitwa Muhammad ibn al-Furat. Wilayatul ahdi, buyi'a biwilayati al-ahdi fi al-khamis min shahri Ramadan sanata 201. Al-Imam Ridha alayhi salam, kwa mbinu za Maamun al-Abbasi na fitna zake na ubaya wake, alijaribu kutangaza kwamba yeye awe ni mrithi wa kiti chake baada ya yeye kuondoka duniani. Akapewa bai'a imam mwezi 5 Ramadhani sawa na mwaka 201. Baada ya al-Imam Ridha kuchaguliwa wilayatul ahdi, Maamun al-Abbasi pesa akazipiga chapa yake kwa jina lake As-Sikatu Ridhawiya. Baada al-bai'a lil-imam biwilayati al-ahdi dhuribat bismihi ad-darahim wad-dananir, pesa zote zikawa zinachapishwa na kupigwa chapa ya al-Imam Ridha. Muluku asrihi, watawala waliokuwa wakitawala kipindi chake ni watawala, ni wafalme ya kina nani? Harun ar-Rashid, Al-Amin, Al-Ma'mun. Hawa ndio waliokuwa watawala kipindi cha al-Imam Ridha alayhi salam. Shahadatuhu, al-Imam Ridha tuwfiya yawm ath-thulatha التاسع والعشرين من صفر سنة 203 متأثرا بسم المأمون. Al-Imam Ridha amefariki usiku kama huu wa leo na siku kama hii ya leo, tarehe kama ya leo, mwezi 29 mfungo 5, siku ya Jumanne mwaka wa 203, na kifo chake ikiwa ni sababu ya sumu aliyopewa ni mtawala wa wakati huo Al-Ma'mun Al-Abbas. Muddatu imamatihi 20 sana. Al-Imam Ridha alibakia kama imam, kama mrithi wa kiti cha Mtume Muhammad kwa muda wa miaka 20. Umruhu, umri wa al-Imam Ridha mpaka anaondoka duniani 55 sana, miaka 55. Qabruhu fi Khurasan yunafisu as-samaa uluwan wazdihara ala a'tabihi yataqaddasu adh-dhahabu wa yazdahimu al-muslimuna min sharqi al-ardi wa gharbiha liziyaratihi wassalati inda watawafi hawla darihihi alaqdas. Maulaya Ridha kaburi lake liko katika ardhi ya Khurasan, mahala maarufu, kaburi la kutisha, mahali ambapo fedha na dirham zinapata utakatifu na sharafu. Kaburi lake ni mahali ambapo hawakatiki watu wanaokuja kuzuru kutoka mashariki na magharibi, sunnatan wa shi'atan, masuni na mashia. Al-Imamu Ridha ma'rifatuhu bilghaib. Taban, tunapomzungumza Al-Imamu Ridha tunamzungumza mtu ambaye ni bahari wakati wake, ni mrithi wa kiti cha mtume wakati wake. Kwa hiyo kuna mengi ya kumzungumza, lakini katika mambo ya kumzungumza Al-Imamu Ridha, ma'rifatuhu bilghaib, la ilaha illa Allah, jua kwake mambo yaliyojificha. Taban al-aimma, maimamu wanatambua hilo, lakini Al-Imamu Ridha ana sharafu ya kipekee. Naomba niwatajie mfano mmoja tu. Gurupu la watu wa lugha tofauti walilokwenda mbele za Al-Imamu Ridha alayhi salam, akazungumza nao kwa lugha zao, na alipomaliza yuko bwana mmoja anayeitwa Amr ibn Hudab. Amr ibn Hudab, imamu akamwangalia akamwambia, inna ana akhbartuka annaka satubtala fi hadhihi al-ayyam bidami dhi rahim laka hal kunta musaddiqan li, nikikupa habari kwamba siku zijazo, siku sio chache, utapata tatizo wewe la kumuua mmoja katika ndugu zako, je, utansadikisha? Faqala Amru la, fa inna alghaiba la ya'lamuhu illa Allah ta'ala. Amr bin Hudab anamwambia al-Imamu Ridha, la, siwezi kukusadikisha. Kwa nini? Kwa sababu ghaibu anaitambua Mwenyezi Mungu peke yake, ndiye anayetambua mambo yaliyojificha. Radda al-Imamu alayhi maqalata, awalaysa Allahu yaqul alimu lghaibi washahada, alimu lghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul farasulullahi inda Allahi murtada wa nahnu warathatuhu wa nahnu warathatuhu. Qur'ani si inasema kwamba Mungu ndiye anayejua ghaibu, lakini kuna watu waliowachagua wanajua ghaibu, na Mtume Muhammad ni mmoja katika walioteuliwa na sisi ni warithi wake. Imamu akamwambia hilo litakupata baada ya siku 5, na kweli likatokea baada ya siku 5. Al-Imamu Ridha min jumlati mughayyabatih kana ya'lamu wa ya'rifu khabara shahadatihi, alikuwa mwenyewe akijua lini atakufa kifo cha shahada. Lamma arada alkhuruja min almadina, Maulaya Ridha alipotaka kutoka Madina kuelekea Khurasan, mahali ambako ndiyo mwisho wa maisha yake, swara yaltafitu ila ahlihi wa iyalihi, akawa anaiangalia familia yake, anawaangalia watoto wake, wa nisaihi wa banatihi, wa ya'muruhunna binniyahati walbukai alayhi. Akawa mwenyewe imamu anawaamrisha kulia, anawaamrisha kumuomboleza al-Imamu Ridha kabla khurujihi ila Khurasan. Wa akhbarahunna alla audata lahu min safarihi hadha. Imam akawaambia kwamba msafara huu tutakaotoka Madina kuelekea Khurasan hatutorudi Madina, ndiyo msafara wa moja kwa moja. Walidha warada fi ba'di ziyarati al-Imam Ridha assalamu ala man amara ahlahu wa iyalahu bilbukai alayhi qabla wusuli almaniyati ilayhi.
Ndio maana katika baadhi ya ziara zilizopokewa kutoka kwa maimamu zinamzuru Alimamu Ridha kwa kumwambia amani iwe juu ya yule ambaye aliwaamrisha familia yake na watoto wake na watu wake wamlilie kabla ya kifo hakijamkumba. Alimamu Ridha hakutoa habari ya kifo chake kwamba atauawa lini na wakati gani. Wa akhbara aidan bihadha almasir lamma dakhala alayhi Du'bal ibn Ali al-Khuzai. Du'bal al-Khuzai, mshairi mkubwa huyu, alipopata habari kwamba Alimamu Ridha yuko Marwa, alifunga msafara mpaka kwa Alimamu Ridha. Bi abi wa ummi, alipofika Du'bal al-Khuzai akamwangalia Alimamu Ridha, anamwambia Imamu, uso wangu haujawahi kuona mtu anayependeza na kung'ara kama uso wako ya ibn Rasulillah. Alimamu Ridha akamwambia, basi naomba uniimbie kasida yako, mashairi yako uliyoyaimba yanayohusiana na Ahlul Baiti na Fatima na matatizo yaliyowakumba Ahlul Bait. Alimamu Ridha alipoimbiwa kasida, wabadaa Du'bal yuaddidu fiha qubura ahli lbait almawjuda fi asri al-Imam Ridha. Du'bal alipokuwa sasa anaanza kuyahesabu makaburi, akaanza kumwimbia Imamu, afatimu law khilti lhusaina mujaddada waqad mata atshana bishatti furati idhan lalatamti lkhadda fatimu indaha wa ajraiti damaa alaini fi lwajanati. Anamwambia Imamu, anamsemesha Fatimatu Zahra, Fatima, lau ungeliona yaliyotokea katika ardhi ya Karbala, Zahra, ungechukua mkono wako ukajipiga nao, usingetulia na ungetoka machozi lau ungeshuhudia kwa macho yako mawili yaliyotokea katika ardhi ya Karbala. Akawa anamuhesabia makaburi ya Ahlul Bait, makaburi ya masharifu yalivyotawanyika duniani, kila mahala wamezikwa Ahlul Bait. Dhambi zao ni dhambi gani? Billahi alaikum, hata hapa Dar es Salaam, hata hapa Tanzania, makaburi ya watoto wa Mtume wamezikwa huku. Wapi na wapi Afrika na Ahlul Bait? Du'bal akenda anamwambia, quburun bikufani wa ukhra bitaibatin wa ukhra bifakhin nalaha salawati wa ukhra biardi ljuzjani mahilluha wa ukhra biba khamra lada lghurubati. Namwambia ma Ahlul Baiti, watoto wa Mtume na wajukuu wa Mtume wametawanyika kila mahala wapo. Ukenda Kufa utapata makaburi yao, ukenda Madina utapata makaburi yao, ukenda Fahi, ukenda Juzjani, yote makaburi yameenea. Wa ukhra bijambi nahri min ardi Karbala muarraduhum adha bishatti Furati. Wa ukhra bijambi nahri, makaburi mengine yako kando kando ya mto Furati, ndipo ulikuwa mwisho wa maisha yao hapo. Wa ukhra bijambi nahri min ardi Karbala muarraduhum adha bishatti Furati. Qala Du'bal fa'alat zafaratu Ridha wa taajjajat asaratu. Alimamu Ridha akaanza kulia kwa nguvu, akazidi kuhuzunika aliposikia maneno haya, afatimu law khilti lhusaina mujaddala waqad mata atshana bishatti Furati wa qatila wa ghariba wa husaina Wa adhima musibata laita almautu a'damani alhayat, natamani ningekuwa sipo duniani. Binafsi ufdi jaddi asira alkurbat wasakibu alabarat wa qatilu ya laha musibatin ma a'zamaha, ni msiba ulioje uzito wake, si msiba wa kawaida. Waraziyatan ma akbaraha ya Du'bal, ni msiba mzito yaliyotokea Karbala. Ewe Du'bal, hayajta alayya ahzanan sakinatan. Du'bal, umeamsha hisia, umeamsha huzuni ambazo zilikuwa zimelala. Wakad kanat fuadi kaminatan, yalikuwa yote hayo niko nayo. Laqad halla bihim ar-ruzu al-azim. Alimamu Ridha anamwambia Du'bal, yaliyotokea Karbala ni mambo mazito, ni mauti ya kutisha. Walkhatabu aljasim walmusibatu aludhma allati tazalzalat laha aljibalu alrawasi wabakat laha as-samau dama, ni msiba mzito, mbingu zimelia damu, majabali yameulilia msiba wa Karbala. Falamma balagha Du'bal ila qawlihi hadha, Du'bal akawa bado anamwimbia al-Imamu Ridha mashairi mpaka akafika hapa, ara fai'ahum fi ghairihim mutaqassima wa aydihim min fai'ihim safarati. Anamwambia na wa ara fai'ahum fi ghairihim mutaqassama wa aydihim min fai'ihim safarati, nikiwaangalia Ahlul Baiti, watoto wa Mtume masharifu, hawana chochote, wamenyang'anywa khumsi hawapewi na zaka hawali, wasiokuwa wao wanaishi maisha mazuri na maisha ya kupe. Ya Ali ibn Musa Ridha, ara fai'ahum fi ghairihim mutaqassima wa aydihim min fai'ihim safarati. Al-Imam Ridha jaala Abul Hasan Ridha yuqallibu kaffahu, anabadilisha mkono huku mara huku. Du'bal akamuimbia mpaka akafika kwenye beti hizi, wa qabrun bibaghdadin linafsin zakiyatin tadammanaha arrahmanu bilghurufati, makaburi mengine yako Baghdadi, Mwenyezi Mungu makaburi hayo ameyaeneza kheri na baraka na rahma. Qala lahu Ridha, angalia nisikilize kwa makini maneno haya. Qala lahu Ridha, yani qala lidubal, ala afala ulhiqu laka bihadha almawdi' baitaini bihima tamama qasidatik, unaonaje nikajaliza beti mbili za kukamilisha kasida yako hii uliyoiimba? Anamwambia Du'bal. Du'bal akamwambia Maulaya wa sayyidi, ahlan wa sahla. Al-Imamu Ridha akamwambia jaliza beti zifuatazo: wa qabrun bitusin ya laha min musibatin alahat ala al-ahshai bizafarati ila al-hashri hatta wa qabrun bitusin ya laha min musibatin, na kaburi jingine litakuwa Tus. Tusi ni wapi na Madina? La ilaha illa Allah. Ahlul Bait wamekuwaje mpaka wakazikwe karibu na Afghanistan? Irani na Ahlul Bait wapi na wapi? Ahlul Bait kwao ni Madina. Madinatu jaddina la taqbalina, ndiyo mji wa Ahlul Bait. Wa qabrun bitusin ya laha min musibatin alahat ala al-ahshai bizafarati ila al-hashri hatta yab'atha Allahu qa'ima yufarriju 'anna al-hamma wal-kurbati. Kaburi moja liko katika ardhi ya Tusi. Msiba ulioje kwa kaburi hilo, huzni.
Itaendelea mpaka siku watakaposimama Alimamu Lhujja, ndiyo mwisho wa huzuni hiyo. Faqala lahu Du'bal, ya ibna rasulillah, hadha alqabru alladhi bitusi qabru man huwa? Du'bal anamwambia, mimi najua makaburi yote, mimi natembea kila mahala na kwenda nazuru makaburi yaliyokuwepo. Hili kaburi la Tusi ni kaburi la nani? Hadha alqabru alladhi bitus qabru man? Faqala lahu dhalika qabri, hilo ni kaburi langu. Wala tamdhi alayamu wallayali hatta yasira mukhtalafu shi'ati wa zuwari, hazitopita siku nyingi kaburi hilo litakuwa ndiyo mahala mazuwari wangu na mashia wangu. Ala faman zarani fi ghurbati bitusin, yoyote atakayenizuru pamoja na upweke wangu na umbali wangu Tusi, kana mai fi darajati yauma alqiyama, mtu huyo atakuwa na mimi siku ya Kiyama. Ndugu zangu, Alimamu Ridha alayhi salam katika siku zake za mwisho alimwambia Abu Salt, Abu Salt, mimi nitaingia kwa mfalme na ukinikuta kwenye hali hii nisalimie, ukinikuta kwenye hali hii basi ujue, usinisalimie, ujue ya kwamba hali yangu na msafara wangu na siku zangu za mwisho zimekushafika. Yaqulu Abu Salt, famakathtu waqifan fi sahni ddari mahmuman mahzunan walimamu baina qaimin wa qa'id min shiddati sum. Mwisho Maamuna alipoona kwamba huyu bwana simuwezi, lazima nimuue, akamuita. Lakini imamu akajua siku atakayouawa na muda atakaouawa. Imamu akenda akapewa sumu. Aliporudi imamu akaingia ndani ya nyumba, sumu inamtembea kwenye mwili. Abu Salti anasema nikawa namwangalia imamu anakwenda na kurudi, anakwenda na kurudi, sumu inaenea katika mwili wake. Anasema ghafla, wakati imamu yuko katika hali hiyo, idh dakhala alayya shabun hasanul wajhi ashbahu nnasi birridha, ghafla akaingia kijana anafanana mno na alimamu Ridha, uso wake ule ule kama wa alimamu Ridha. Faqultu lahu min aina dakhalta walbaba mughlaq, umeingia ingia vipi na mlango umefungwa? Qal alladhi jaa bi min almadina fi hadha alwaqt adkhalani ad-dar, aliyenitoa Madina ndiyo aliyeniingiza ndani. Faqultu wa man ant, wewe ni nani? Qal ana hujjatu llahi alayka ya Aba Salt, mimi ni kiongozi wako ewe Abu Salt. Ana Muhammad ibn Ali. Thumma madha nahwa abi, akaelekea upande wa baba yake. Fadakhala wa amarani bidukhuli maa, akaniamrisha na mimi vile vile niingie pamoja naye. Falamma nadhara ilayhi Ridha, Alimamu Ridha alipomuona mwanawe, wathaba ilayhi, akamrukia mwanawe. La ilaha illa Allah. Mwenyewe akawa anamuhusia mambo mengi na mambo tofauti. Wa min jumlati ma awsa qala bunayya Muhammad alayya bishay'in min alma, kabla sijaondoka duniani naomba unipatie maji kidogo ninywe. Bunayya Muhammad alayya bishay'in min alma. Falamma adna almaa min famihi baka, Imamu wenu Ridha alipoyasogeza maji kwenye mdomo wake alilia. Waqala ya ma anta alladhi munia minka jaddi al-Husayn, maji wewe ndiye ambaye ulizuiliwa babu yangu Husaini. Ya ma anta alladhi munia minka jaddi al-Husayn. Akamuhusia mwanawe. Abu Salti anasema akawa anamueleza maneno lam afahamuhu. Waraha al-Imamu Ridha yataqallabu ala firashihi min hararati sum, akawa imamu anabadilika mara huku mara anajigeuza hivi Kulingana na sumu ilivyo. Wa huwa yaqul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa yukarriru la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa bainama imamuna al-Jawad indahu, alipokuwa al-Imamu al-Jawad yuko mbele za baba yake, idha ghammada ainaihi, ghafla imamu wenu al-Imamu Ridha akaziba macho yake mawili, akafunga macho yake mawili, wa madda yadai, akanyoosha mikono yake miwili, araqa jabinuhu, jasho likawa linamtoka, sakana aninuhu, imamu akanyamaza kimya, wafadat ruhuhu tahira, roho ya alimamu Ridha ikamtoka. Rahimallahu man nada wa imama. Naomba sote tuseme wa imama, wa imama, wa sayyida. Wa imama. Sayyidi ya Ali ibn Musa Ridha, lam tabqa ala wajhi turab. Maulaya Ridha, ulipokufa mwanao Jawadi alikuja akakukosha, akakuandaa kila kitu. Jahazaka waladaka aljawad washayya jinazatak bi'izzin wa ihtiram. Mwanao Jawadi akasindikiza janaiza lako lililosindikizwa kwa heshima na kwa taadhima kubwa. Wa masha al-Ma'mun fi jinazatika hafiyan hasira, Ma'mun al-Abbas alayhi la'ainullah akatembea kwenye janaiza lako. Lakin wa asafa ala dhalika al-gharib alladhi baqiya thalathata ayyam ala ramdai Karbala. Huzuni yangu kwa Abi Abdillah al-Husayn aliyebakia siku tatu juu ya mchanga, hakuna wa kumuosha. Ma ghammadat aynahu aidi ahibatihi wala jinazatuhu shilat bitawqiri faya ariyan warrihu tansuju thawbahu wa ya mayitan ma shayyauhu wa ma nuwi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina ala udwana illa ala adh-dhalimin.